Okay, kwa hiyo nikimsoma Musa vizuri, nikamwelewa, nikamwamini, ina maana nimemwamini Yesu. Usimpotezee Musa. Asemaje? Lakini msipoamini maandiko ya Musa, taamini vipi maneno yangu? Kwa hiyo maandiko ya Musa very important, hayapingani na maneno ya Yesu. Najua watu niweke lebo tu, wanaohubiri neema mara nyingi hawampendi Musa. Nitasema sababu, kwa sababu hawamuelewi. Nilikuwa pia simuelewi Musa. Kwa hii mistari ilikuwa inanisumbua. Ukitaka kubaki na Biblia tunayoitumia inaonyesha ya kwamba Yesu na Musa sio mahasimu, na hii inabidi tuseme vizuri, kwa sababu kuna wimbi kubwa la kuhisi ya kwamba Yesu na Musa wana ugomvi. Kwa hiyo inabidi pia Torati ya Musa au sheria za Musa zielezewe tena. Kwa mimi personally nilikuwa victim wa kumwona Musa kama anachemsha. In fact, neno Musa nilikuwa nalichukia kiasi kwamba nikiona hata neno sheria, hata kama ni sheria nzuri, naichukia tu. Sheria ya Roho wa uzima. Roho wa uzima anakuaje na sheria? Yaani inakuaje sheria ya Roho wa uzima? Sheria ya uhuru. Achana na sheria. Umeelewa maana yake? Kwa nini? Kwa sababu you didn't study well au haukufundishwa vizuri. Kwa hiyo tunamwangalia Musa kwa sababu Musa anakuwa base ya mafundisho. Kwa nini? Bwana Yesu Kristo mwenyewe aliyatumia maandiko yake, na anawaambia msipoyaamini maandiko yake mtaamini vipi maneno yangu? Yesu anasema Musa aliandika sheria ya Musa au Torati ya Musa au vitabu vya Musa kufundisha mambo ya Yesu. Unaweza ukamsoma Musa kaona mambo yatakayokuja kuwa ambayo aliandika yanahusiana na mateso yatakayompata Kristo na ufufuo. Kwa Musa aliandika habari za Yesu kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Kwa mateso ya Yesu yalikuwa sio jambo mtambuka. Ah, Yerusalemu hii mtu anauawa ati ye amekufa, ah, amefufuka. No, yalikuwepo kwenye maandiko waliokuwa nayo mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo Musa aliandika hayo mambo kuwa yatakuwa.